Najua hapo kila mtu ananisikia. Najua hapo kila mtu anafikiria kwamba dunia hii si yetu. Sisi wote ni wapita njia. Ila kuna wengine wamejisahau. Na kuna wengine watasema oh, ni kwamba na unajitabiria kufa. Wengine watasema kwamba unajitabiria kifo. Lakini acha nikwambie ndugu yangu, nikizani hapo ulipo umeshaona mengi. Umeshaona wengi ambao wamekufa. Umeshaona wengi ambao wamepoteza maisha. Hivi acha nikuulize, umeshawahi kwenda makaburini ukaona wale wote ambao walikufa? Kwa nini usijiulize kwamba Mungu, kwa nini mpaka sasa mimi ni mzima, lakini hao wote wamefariki, ila mimi ningaliki mzima? Ni kwa neema ya Mungu. Sisi tupo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ni Mungu ndio anatuma sisi mpaka sasa tuwepo. Na kwa nini hajachukua? Ni kwa sababu anataka tujirudie na tumjue kama yeye ni Mungu. Mungu ametutendea mengi na Mungu anazidi kututendea mengi. Hivi unajua una wabaya wangapi? Hata huyo anayekuchekea, huyo unayetembea nayo, acha nikwambie, kesho ndiye yeye anaweza akakuua, ndiyo yeye anaweza kukutilia sumu, ndiye yeye huyo huyo ndugu yako ama huyo huyo rafiki yako ndiye anaweza kutafutia wajambazi wakakuua. Ndugu yangu, acha nikwambie kitu kimoja. Jifikirie, mchana na usiku unasikia watu wanakufa. Wengi wanakufa kwa masasi, wengine wanakufa kwa magari, wengine wanapolala hawaamuki. Hivi umeshajifikiria kuwa na wewe utapokufa utakufa namna gani? Ama kifo chako kitakuwa namna gani? Mimi sijui nitakufaje, ila na wewe bado ambao unanifuatilia video yangu bado hujajua utakufaje. Hivi umeshajiuliza kuhusu hayo na ukapata ufumbuzi? Ama wewe umeshawahi kwenda hata kwenye makaburi ukajiuliza, hao wote walikuwa wazuri kunizidia, hao wote walikuwa na pesa kunizidia, hao wote walitafuta maisha kunizidia, hao wote wengi walikuwa na akili kushinda ya kwangu, lakini sasa wako wapi? Hao marafiki ambao wanasema wanatupenda, hao marafiki wanaosema tutakufa, hakuna mtu atakufa na wewe. Kila mtu atakufa, na ukishakufa wataenda na kulilia, na ukishakumaliza kuzika, ndugu yangu, ujue yako yameisha. Sidhani kama kuna mtu fulani tena anaweza kuja kukutembelea kwenye makaburi. Unaweza fikiria kwamba kaburi lako ni nani ambaye kila siku atakuwa anakuja na kutoa maua? Sidhani. Ni rafiki yako kwa sababu ungali hai, ila unapokufa urafiki unaisha. Hakuna urafiki kati ya mufu ama marehemu na mtu mzima, haitakuwa. Ukishakufa lako linaisha. Duniani hii ni mapito, sote tunapita. Acha nikwambie kwamba wewe unaponiona na unapotasikia hii video, wengi watasema huyu jamaa ni vipi, huyu jamaa amechanganyikiwa, huyu jamaa anafikiria nini? Lakini wakati mimi siku zangu zitakuwa zimefika mwisho, wengi watasema huyu jamaa amejitabiria kifo, huyu jamaa alikuwa anajua atakufa siku gani, huyu jamaa haya yote amesema kwa sababu alikuwa anajua atakufa vipi. Uongo. Mengi nayo yaona ndiyo mengi sasa yanatuma nikueleze wewe, na yanatuma mimi nijikumbushe kwamba kuko siku na saa nitakufa. Lakini wewe unaponifuatilia, huko siku hii video yangu utaiposti, na huko siku utasema kwamba huyu jamaa alitabiria kufa. Hakuna mtu anaweza kaitabiria kufa. Ni siri ya Mungu, na ni Mungu njoo anajua utakufaje. Ndugu yangu, mimi na wewe tungaliki na muda. Mimi na wewe Tungaliki na muda wa kufikiria na kusema kwamba Mungu nisamehe, Mungu nitendee miujiza, Mungu acha nimrudie Mungu. Kama ungaliki mzima, Mungu anajua ni kwa nini. Usishangae unaona mtu leo ni mzima, ila kesho asubuhi akakwambia kama nakufa. Ndipo hapo utapoamini kama Mungu kufa ni fumbo, na ni fumbo ya Mungu tu. Unaweza ukacheka na mtu leo mchana, usiku mkacheza naye, lakini asubuhi ukasikia kwamba jamaa amekufa, amekufa kifo cha ghafla. Ama jamaa mmeamka naye akakuaga kwamba mimi naenda hapa kununua kitu fulani, baada ya dakika 5 wakakuja kukuambia kwamba jamaa amefariki, amegongwa na gari, jamaa amempiga masasi, jamaa ameanguka akafariki, jamaa wamemupeleka mautiuti hospitalini na kisha amefariki hospitalini. Ama jamaa ameanguka, ama jamaa ameshtuka kwa mshtuko na akafa. Mungu anaweka siri. Na ndio maana wewe ambao unaponisikiliza hapo nakwambia kwamba kumbuka muda wako. Sisi wote ni wapita njia, na sisi wote ambao tungaliki na pumua, tungaliki na pumzi, tunaona wenzetu ambao wamefanya vitu ambavyo sisi mpaka sasa hatujafanya, lakini wamekufa. Kwa nini wewe usijirudie na kusema kwamba haya yote ni mapito, tutakufa, sisi wote tutakufa, haya yote yatakwisha, yatabaki ni kumbukumbu, na ni kumbukumbu kwa muda mchache tu. Tujirudie na tukumbuke Mungu. Nilikuwa nataka nikuambie kwamba ukumbuke kama kuko siku na saa utakufa.